Karibu Tuzo Online.
Tarehe 4 ya mwezi wa pili mwaka 2022, mtendaji mkuu wa klabu ya Simba aliweza kutoa taarifa kwa umma, taarifa ambayo ilikuwa ikimuhusu Bernard Morrison na kusema kwamba wamemsimamisha kwa muda hadi suala lake la kinidhamu litakapopatiwa ufumbuzi. Wao wenyewe walikuwa wakisema kwamba Morrison alikuwa na tabia ya kutoka kambini bila ruhusa, kinyume na utaratibu, na mara ya mwisho alitoka kambini na uongozi wa benchi la ufundi ulimpa maelekezo kuwa asirejee kambini hapo mpaka atakapoonana na mtendaji mkuu wa klabu hiyo ya Simba, yani Barbara Gonzalez. Na kufuatia kadhia hiyo ambayo alikuwa akiendelea kuirudia, klabu ya Simba ikamsimamisha kwa muda na kumtaka atoe maelezo ya maandishi kwa mtendaji mkuu wa klabu ya Simba, na akishindwa kufanya hivyo hatua za kinidhamu zitachukuliwa zaidi. Baada ya muda kupita, Ahmed Ally ambaye huyu ni meneja habari na mawasiliano wa klabu ya Simba akasema kwamba Morrison ameshaandika barua kwa uongozi na imebaki uamuzi wa CEO kuamua kama atalimaliza hilo suala au atalipeleka kwenye kamati za kinidhamu kama atakuwa hajaridhishwa na maelezo hayo. Na bila shaka kila mmoja alikuwa akisubiria baada ya Morrison barua yake kupokelewa nini ambacho kitajibiwa. Sasa hii leo klabu ya Simba wameamua kutoa taarifa kuhusu kesi hiyo ya Morrison. Wenyewe wanasema Morrison alituhumiwa kwa makosa ya utovu wa nidhamu ambapo alisimamishwa kwa muda pamoja na kutakiwa kutoa maelezo kwa mtendaji mkuu wa klabu, yani Barbara Gonzalez. Morrison aliomba radhi kwa uongozi na benchi la ufundi na mapema leo alifika katika ofisi za klabu na kuzungumza na Barbara. Katika maelezo yake, Morrison aliomba radhi kwa makosa yake na ameahidi kutorudia. Kwa maslahi mapana ya pande zote mbili, mtendaji mkuu amemsamehe Morrison na kisha kumruhusu kujiunga na wenzie kikosini. Na tayari Morrison amewasili kambini na jioni hii ya leo ameweza kufanya mazoezi na wenzake katika uwanja wa Mo Arena ambao upo Bunju pale Dar es Salaam. Unaweza kutuambia maoni yako ni yapi juu ya sakata hili? Tuambie kwenye comment section hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe na kuturn on alama notification ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa.